Anayetufuatilia katika mtandao wa kijamii, mbariki na yeye pia. Sasa tupatie utulivu tukakusikie wewe, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa mikutano yetu, na leo ni siku ya Jumatano, siku ya 4 ya makambi yetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutupatia kutulia mbawani mwake. Nikwambie rafiki, usichukulie kawaida, hii ni fursa kubwa sana kupata nafasi ya kukaa kusikiliza neno. Wengi hawajapata hiyo nafasi, na kwa sababu hiyo mshukuru Bwana sana kwa kuwepo mahali hapa. Niulize, wangapi wana Biblia zao? Wainue Biblia zao juu. Hebu inua Biblia. Oh, na kwaya ya Nazareth mmesafiri nazo au mmechukulia hapa? Mmekuja nazo? Nyinyi mna vitu vyenu mbinguni. Mkikazana tu kidogo mnafika. Kuna kwaya huwa zinasafiri tu na kamkoba tu ka sabuni, mafuta ya kwenye lips, alafu wanasahau Biblia. Ninyi Bwana wabariki sana. Sasa mmebakiza moja tu ile la Pastor Abayo kwenda kuhubiri basi, alafu mnamaliza kazi. Sasa kitabu cha Mwanzo, kama una Biblia yako fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Hebu wale wenyeji wa makambi waambieni wageni tuko fungu la ngapi leo? Na ongezeni sauti wasikie, fungu la ngapi? La ngapi? Nasikia la 3, la 4, la 8. Tuko fungu la ngapi sasa tukubaliane? La 5. La 3. Tuko fungu la ngapi? Tunaingia la ngapi? Tuko fungu la ngapi? Tunaingia la ngapi? Tuko fungu la ngapi? Tunaingia la ngapi? Kiswahili ni chetu lakini ni kigumu sana. Mwanzo sura ya 22, leo tunaingia fungu la 4. Tulikuwa la 3, tunaingia la 4. Sasa tutaanza fungu la kwanza na tutakwenda mpaka la 4. Biblia inasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, nani wana mkutano? Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kufanyaje? Ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Fungu la 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na nani? Fungu la 4 sasa nisikilize vizuri. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Na tuombe. Baba mbinguni, nena nasi tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mada yetu ya mchana wa leo inasema siku ya tatu. Siku ya tatu. Na baadaye jioni tutakuwa tukiangalia akainua macho yake. Leo tunaangalia siku ya tatu. Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pale pakali mbali. Na kwa sababu hiyo ninataka tu nikukumbushe kwa faida ya wale ambao hamkuwepo jana. Ibrahimu amesafiri safari ya siku tatu. Na katika ile safari jana tukasema ilikuwa ya maumivu makubwa sana, maana anakwenda kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Isaka ili achinjwe, si tu kuchinjwa, atolewe sadaka ya kuteketezwa, na hana matumaini tena ya kupata mtoto mwingine, ni Isaka peke yake. Isaka peke yake. Na sasa hiyo safari Biblia inasema hatimaye siku ya tatu Anaona mahali pale pakali mbali. Siku ya tatu. Nataka niwatie moyo wasikilizaji wangu, hata kama safari itakuwa ndefu kiasi gani, kuna siku ya tatu yenye matumaini, tutapaona ng'ambo tulipoahidiwa kwa jina la Bwana. Tuendelee tu kutembea kwa jina la Bwana. Sasa siku ya tatu katika Biblia ina maana kubwa 10. Na kupitisha tu katika hizo, halafu tunamaliza. Na jioni tunakutana, akainua macho yake. Sasa hakikisha jioni unapokuja uwe na macho. Mwambie jirani yako unayo. Na siongelei haya ya mwili, jioni nitakwambia uyainue macho yako, maana tunaweza tukaishi hatuna macho. Na Yesu aliwaambia kuna wenye macho lakini ni vipofu, na kuna vipofu lakini wana macho. Sasa hakikisha jioni unapokuja una macho. Katika Biblia kuna watu 10 au kuna matukio 10 ambayo yanazungumzia siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu. Sasa wale wasomaji wangu nione kama mpo. Madam, yule madam yuko wapi? Mmempeleka wapi? Oh my God, yuko pale rafiki yangu mmoja apewe microphone. Sasa mwingine hapa ni nani atakayesoma? Hapa ni nani atakayesoma mwingine? Ninyi hata memu kwa mkupita. Mama Dafaraji, si unaweza ukasoma? Basi apewe mic. Anaweza akasoma kabisa, anaweza akasoma kabisa. Unajua kuchukua mic kwenye kambi kama hili nao ni mbaraka eh? Kuna watu watatoka hapa hawajashika mic. Ni mwimbaji lakini hajaishika mpaka anaondoka hapa mzekani. Na mwalimu anapita kama anaenda kumpa mic alafu anapitiliza anampa mwingine. Sasa unapewa fursa ya kusoma napo hausomi. Siku ya tatu ndiyo mada yetu ya leo. Katika Biblia kuna matukio 10 kama nilivyosema. Tukio la kwanza, ukiacha hilo la Ibrahimu tutalirudia baadaye. Tukio la kwanza katika Biblia liko katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 42, tutasoma mstari ule wa 13 hadi 24 kama tunaweza tukasoma mahali hapo kwa haraka kidogo. Nani aliyefika?
Neno la Bwana linasema,
Wow, nimekupenda bure. Tumpe amina huyo mtu wa Mungu. Safi kabisa. Ni kama alikuwa ameshaliandaa fungu. Haya, Biblia inasemaje?
Inasema, wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12,
Aha. Wakamwambia, sisi watumwa wako tuko ndugu 12,
wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani,
wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani.
na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko.
Ehe. Ehe.
Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii, aishivyo Farao,
Akawaambia, nikisema ninyi ni wapelelezi. Halafu aishivyo Farao. Yusufu yuko Misri, hasemi aishivyo Bwana, yuko Misri, anaishi kwa hekima na Farao. Aishivyo Farao, halafu
hamtoki hapa
hamtoki mahali hapa.
isipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo.
Unasemaje?
Asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo.
Yule msomaji yuko wapi anayesoma? Yuko wapi? Na? Sasa mmemficha sana. Haya, tuendelee sasa, tuendelee. Watakuongezea sahani mchana, uwe na amani. Aha, asipokuja yule ndugu yenu mdogo, halafu anasemaje?
Nami naendelea kusema, mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na ninyi mtafungwa
Naendelea kusema, mmoja wenu akamlete ndugu yenu, ninyi mbaki hapa mkiwa mmefungwa. Mpelekeni mmoja akamlete ndugu yenu, ninyi mfungwe. Angalia wanavyosema.
hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi.
Halafu aha,
Ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi.
ikiwa sivyo, aha, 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 akawatia wote gerezani.
Mlango wa 17, akawatia wote gerezani siku tatu.
Wana makambi siku ngapi jamani?
Tatu.
Ngoja msomaji wewe nyamaza. Siku ngapi jamani? Tatu. Wote wakatiwa gerezani. Waliotoka kule, hawa ni watoto wa Yakobo, wametoka Kanaani, wamemwacha Yakobo. Hebu tulia kidogo niwape habari wasikilizaji ili waelewe tunachokisema ni nini. Wakati njaa ilipoingia katika nchi ya Kanaani na Yusufu amemuuza yuko Misri kwaya ya Nazareti, wamepeleka taarifa kwa baba yao kwamba Yusufu ameliwa na mnyama na vazi lake hili hapa limejaa damu. Kumbe wamechinja mwanambuzi, wakachovya damu ndani yake, wakapeleka kwa baba yao, na baba yao akaomboleza. Na Biblia inasema akajipaka Kama jivu na mavumbi, akamlilia Yusufu. Baada ya muda njaa ikaingia katika Israeli. Kuna miaka imeandikwa hapo iliyopita. Ndipo baadaye wakaenda Misri kutafuta chakula baada ya njaa kuingia Kanaani. Wanaingia Misri, wanakuta kuna msaidizi wa mfalme, kuna kijana mtanashati. Alo, mwambie jirani yako kuna siku atakukuta. Kuna siku atakukuta. Wanamkuta kijana mtulivu, wanajieleza, na Yusufu akaelewa hawa kwa lafudhi yao ni ndugu zangu kabisa, na Yusufu ameshawaelewa, lakini wao hawajamuelewa kama ni Yusufu. Ndugu zangu, tendeni mema kwa watu, kuna siku mtakutana nao njiani. Tenda mema kwa kila unayekutana naye, mtendee jema kila anayepita mbele yako. Haujui ng'ambo ya safari mnakutana mahali gani. Ndipo Yusufu akawaelewa. Baadaye angalia anachokifanya, akasema lakini kuna mdogo wangu. Mnaelewa Yusufu yeye kwenye tumbo la mama yao walizaliwa wawili tu, Yusufu na Benjamini, watoto pekee. Na Yusufu alipozaliwa, Benjamini anazaliwa na mama yake anakufa. Anapokufa anampa jina Benoni, mwana wa uchungu. Na ndipo baadaye anakuja na alibadilisha jina. Yakobo anasema hautakuwa Benoni, utakuwa Benjamini, mwana wa faraja. Kama tuko wote sema amina. Sasa Benjamini amebaki kwa Yakobo, wamekwenda hawa kina Simeone, kina Lawi, kina Yuda, kina nani, Reubeni na kadhalika, wamefika. Ndipo Yusufu akasema wakamateni hao, maana ni wapelelezi, wanahatarisha nchi yetu. Wakasema jamani, sisi sio wapelelezi, sisi tulizaliwa 12, lakini kuna ndugu yetu mmoja alikufa, halafu mwingine mmoja yuko nyumbani. Wanaongeza dhambi ya pili. Hawajui yule wanayesema alikufa ndiye huyu wanayeongea naye. Nampenda sana Bwana, hata kama akichelewa kuna siku atalipa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe usiumizwe na mabaya yanayokupitia, atalipa. He will pay kwa jina la Bwana. Atalipa, atalipa. Ndipo Yusufu anawaelewa, anasema sasa sikilizeni, nawafunga ninyi wengine, alafu mmoja aende akamlete huyo mmoja, tujue kama kweli mna ndugu mmoja. Na anachokitaka kukithibitisha ni nini? Mapenzi yake na furaha yake ni kumuona Benjamini, Benjamini, Benjamini. Ndipo wakasema, ndugu yangu, ngoja usitufunge, sisi kwa kweli sio wapelelezi, ndugu yetu mmoja huko kule, hatutasoma kwa sababu ya muda. Ndipo baadaye Reubeni akakaa pembeni, akaongea nao, akamwambia, niliwaambia msimuue yule kijana, angalia damu yake inatufuatilia mpaka huku. Endelea kusoma hiyo habari utaona. Hatia, hatia, hatia. Siku ya tatu wakatiwa gerezani, Biblia inasema kwa muda wa siku tatu. Lakini habari njema ni hii, siku ya tatu ilikuwa ni siku ya kumaliza hatia waliotembea nayo kwa miaka yote. Ndipo Biblia inasema baada ya siku hizo tatu Yusufu akajitenga nao, akalia, akalia kwa uchungu, maana aligundua kabisa hawa ni ndugu zangu kweli, maana wamesema hata Benjamini yuko. Akalia, akalia. Ndipo baadaye akawapa chakula. Hatia waliotembea nayo watoto wa Yakobo inaisha kwa siku ya tatu baada ya kutoka gerezani, inaisha kwa siku ya tatu. Nataka niongee na mwanamakambi ambaye ana hatia ametembea nayo kwa mwaka mzima, ana hatia ametembea nayo kwa miaka kadhaa, ana hatia ametembea nayo kwa miezi kadhaa. Nilikuwa naambia pale wanandoa mahali fulani, nikamwambia nikiwa nahubiri kwenye makambi kama hivi, binti mmoja mdogo kabisa ambaye hawezi hata kuamini kama aweza kufanya hivyo, ameenda kusoma chuoni, amepelekwa chuo university ambayo ninaifahamu. Akiwa chuoni akakutana na profesa wake, wakaanza mahusiano, akapewa ujauzito. Amepewa ujauzito, akamjulisha mama yake, ni binti ambaye anasali, akamwambia baba na mama, nimepata ujauzito. Hivi bado tuko pamoja? Aha. Maana hii dunia watu hawachelewi kusinzia, wana magumu ya ulimwengu. Kanisani ni mahali pa kupumzika. Mguse jirani yako, mwambie kula maisha ndugu yangu, huko mbele za Bwana. Mwambie endelea tu kulala mtoto wa mfalme. Mwambie endelea tu kulala mtoto wa mfalme, uwe na amani. Yule binti akawajulisha wazazi wake. Wazazi wakamwambia uwe na amani mtoto wetu, shetani hajafa, lakini sasa usirudie tena, usirudie, tulikutuma kwenda kusoma. Yule binti akasema, baba Sitarudia. Wakaongea na profesa, wakadanganyana, wakatoa ule ujauzito. Baadaye tena mahaba yakakolea, ujauzito wa pili tena. Sometimes huwa ninaangalia vijana wetu, sijajua akili huwa wanazipeleka wapi. Bwana fungue ubongo wa vijana wetu. Sielewi huwa wanasahau nini. Wanaketishwa vikao na wazazi, wanaambia angalia mtoto wetu, tumeuza shamba ukasome, tumeuza ng'ombe ukasome, nenda kasome mtoto wetu. Asema ndio baba, nimeelewa. Anafika kule tena anakuwa mke wa mtu, anakuwa mme wa mtu. Maumivu kwa wazazi. Walitarajia watapokea mtu mwenye heshima zake, anarudi na cheti chenye nguvu ya ushindi, chenye GPA ya 4.9, 4.8, anarudi na marehemu watatu jalalani. Yule binti akapata ujauzito wa pili, ndipo sasa akapiga simu tena kwa wazazi, baba, kama mlivyosema shetani hajafa, leo tena nimepata ujauzito wa pili. Hebu nikusogelee mzazi, inauma kiasi gani? Ndipo mzazi akakasirika, akamwambia, mwanangu, kuanzia leo usihesabu kwamba una baba yako mahali fulani. Na niwaambie kitu wadogo zangu wa kike, hata kama utajaribiwa ukapata ujauzito, usiongeze dhambi ya pili ya kutoa. Lea huyo mtoto, kesho anaweza kuwa wokovu wako. Lea, lea kwa jina la Bwana. Yule binti akaambiwa usihesabu kwamba una baba yako huko. Na akaumia, akachukia, akasema huyu mzee ndiye ambaye amenikataa, tutapambana. Akaenda akashauriana na profesa, akatoa ujauzito. Wakaendelea na mapenzi yao, ujauzito wa tatu. Sasa wakasema sasa huyo profesa kuoe. Profesa naye akasema nani aoe kifutu kama wewe? Unajua kuna wakati mabinti mnapewa maneno matamu, unajua nakupenda, siku kinikataa ninajiua, ninakula chakula hakishuki. Kaongo kakubwa kamekula na kakashushia na maji kabisa, lakini kanakwambia maji hayajashuka. Na wewe ulivyo bongolala unasimamisha masikio, unasema kuna anayenipenda. Haupendwi, unategwa ili wakunase vizuri. Unapendwa huwa hiyo mpaka upendwe. Yesu mwenyewe alikufa msalabani hajapendwa. Wewe mwenye miguu miwili kama bodaboda ndio upendwe? Wanaanzia wapi kukupenda? Binti akamwambia profesa, nioe. Profesa asema siwezi kukuoa. Ndipo yule binti akachukua uamuzi, badala amchukie profesa akamchukia baba yake. In short, akaenda kwa waganga. Waganga wakamuuliza, mganga akamuuliza, mnataka tufanye nini? Akasema mimi nataka tumuue baba maana ameniudhi. Mganga akasema it is okay, tunafanya hivi na hivi, tunaua. Na kwa kweli wakaua. Niko kwenye makambi mwaka huo, binti ananiambia, pastor, naweza kusamehewa kwa hatia hii? Nikamwambia bado kuna nafasi. Ndipo binti akaniambia mama yangu yuko hapo na hajui kama kifo cha baba mimi ndiye niliyefanya. Tuna watu makanisani wanatembea na mizigo, walisababisha machozi katika maisha ya watu, ndio waliosababisha yale makaburi yaliyo katika familia, ndio waliosababisha biashara ya mtu ikashuka, ndio waliosababisha direction na focus ya mtu mmoja ikapotea, na wametulia makanisani na wanahatia. Amezalisha binti akamkataa na akaoa mwingine, na huyu naye ameishi kwa uchungu na maumivu. Ninakuita mchana wa leo uliye na hatia, siku ya tatu ya kufuta hatia kwa jina la Bwana. Ongea na Mungu wako tu, mwambie Mungu, ondoa hatia yangu. Ndugu zake na Yusufu gereza ya siku tatu wakaondokana na hatia. Kasome hicho kisa, kinaisha kwa nguvu. Anawabeba wale ndugu, anawapeleka kwenye nyumba ya kifalme, wanalishwa kifalme. Ndipo Yusufu anawaambia, yule kijana mliyesema alikufa ndiye mimi hapa Yusufu. Lakini habari njema ni hii, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu wa mbinguni akanifanya wokovu wenu. Niwaambie pande hizi mbili, wewe uliyefanyiwa mambo kama ya Yusufu, siku moja utakuwa wokovu wa watu. Wewe uliyefanya mambo ya wana wa Yakobo wale waliomtendea Yusufu na kutia moyo, ungama na hatia yako itafutwa kwa jina la Bwana. Tumefanyiana vituko vingi sana katika ndoa zetu, tumefanyiana vitimbwi vingi sana.
Watu mpaka wamejaa pressure kwenye ndoa. Tuliingia kwa kumachi na tukaimba na tukasherekea na maua wakatumwagia, lakini leo tunajiuliza tutokee wapi, twende wapi? Hatuoni pa kutokea, hatia zimejaa. Funguka kwa jina la Bwana. Namba mbili, kitabu cha Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 13, ule mstari wa 10 sura hadi wa 24. Kuna kisa cha wana wa Israeli tena mahali hapo. Nazungumzia siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu. Wana wa Israeli wakaambiwa na Musa, sikilizeni, nimepewa maelekezo na Bwana, ijitakaseni, fueni nguo zenu, siku ya tatu Bwana ataongea nanyi.
10
Anawaandaa kupokea amri 10.
la 10
Anamwambia Yusufu, nenda kawatakase, nenda kawaambie wasafishe nguo zao.
kwa 19
Sikiliza Biblia inavyosema.
inasema, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, ukazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu.
Akamwambia Musa, ongeza speed. Wawe tayari kwa siku ya tatu.
Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiuguse
Siku ya tatu atashuka katika mlima wa Sinai. Halafu wasifanyeje? Msipande mlima huu, msiuguse.
hata mapambizo yake.
Hata kama ungeishia mahali hapo. Sasa hicho kisa utakimalizia kwa wakati wako mpaka fungu la 24. Musa anajiandaa kupokea amri 10 za Bwana katika sura ya 20, na hapa wana wa Israeli wanaambiwa mnakwenda kukutana na Bwana. Nisikilize vizuri mwana makambi, hauwezi kukutana na Bwana ukiwa haujafua mavazi ukabaki salama. Hakuna kabisa. Wanaambiwa fueni mavazi yenu, jitakaseni halafu mpande. Biblia inasema walipousogelea ule mlima wakasikia tetemeko, wakasikia radi, wakaona moshi ukizuka, wakaona moto ukitokea. Na hata leo mniruhusu niongee na ninyi mliopewa nafasi ya kukanyaga hizi madhabahu, takaseni maisha yenu. Takaseni maisha yenu. Takaseni maisha yenu. Katika mkutano mmoja katika kanisa moja ambalo ninalikumbuka, wako kwenye mahubiri, watu wanapiga gombo, kwaya imesimama kuimba, inakaribisha mhubiri. Usiniulize alikuwa mwinjilisti au ni mchungaji au ni nani, ninachokijua ni mhubiri. Watu wameimba wanasubiria mhubiri. Wimbo wa kwanza ukakata, mhubiri haonekani. Wimbo wa pili ukakata, mhubiri haonekani. Wakaamua kumfuatilia, maana aliwaambia anaingia maliwato kidogo. Wanaingia maliwato, wanakuta mhubiri anayesubiriwa ana mwanamke katika maliwato. Takaseni nafsi zenu. Tuna washiriki waliomzoea Bwana kiasi kwamba they can sing na wakati huo huo wanatenda dhambi. Wanaimba na wanatenda dhambi. Na bahati mbaya Mungu akiruhusu ukaperform vizuri, unasema ameshanikubalia. Ninakutia moyo mchana wa leo, takasa mavazi yako kwa jina la Bwana. Huo tu ndio ujumbe nilionao leo. Takasa. Siku ya tatu ni ya kutakasa mavazi. Wewe ndiye shemasi unayeaminiwa, wewe ndiye mzee wa kanisa unayeaminiwa, lakini una mavazi machafu, una mikono michafu, una moyo uliojagiza. Wewe ndiye mpanga mipango haramu, ndiye mharibu mipango ya watu. Takasa mavazi yako, takasa kwa jina la Bwana. Unajua niwaambie kitu, muda sio mrefu tutaiona ng'ambo kwa jina la Bwana, na hapo makundi mawili yatatokea, kundi la waliojitakasa na kundi la watu ambao kujitakasa. Ukisoma hicho kisa nilichokiacha, wana wa Israeli hapo ndipo walipotengana na Mungu wao. Kumsogelea Mungu bila kujitakasa kuna gharama kubwa. Msione wakati fulani hata sisi wahubiri tunasimama hapa, kuna wakati unabeba mzigo unamwambia Bwana nisaidie, haya mahubiri ninayoyatoa yaanze na mimi kwanza, vinginevyo nitakuwa ni msanii sio mhubiri. Nitafaidika nini kuhubiri watu na mimi nikapotea? Wana makambi ya Nyehunge na wageni mlioko hapa, tutakase mavazi yetu. Mwana wa Adamu anakuja muda sio mrefu. Fua mavazi yako. Kwa hiyo siku ya tatu ni siku ya kujitakasa, ni siku ya kufuta maovu yote, Ni kana kwamba ninatoa wito kwa wale ambao mmekuwa mkisali na dhambi mnazo, mmezizoea. Unasali na unafanya dhambi, unasali na unakula zaka na sadaka, unasali na ni mwizi, unasali na ni mzinzi, unasali na ni mnywa pombe, unasali na ni mvuta bangi na sigara, unasali na vituko vyote. Takasa maisha yako. Takasa, takasa maisha yako. Namba 3. Siku ya tatu tunaipata katika kitabu cha Yoshua sura ya pili mstari wa 6 hadi na mstari wa 22. Soma mstari wa 6 na wa 22. Yoshua sura ya pili mstari wa 6 na wa 22. Biblia inaeleza namna ambavyo Rahabu anaficha wale wapelelezi waliokuwa wameenda kupeleleza katika mji wa Yeriko. Anawaficha kwa siku tatu, anawaambia pandeni katika mlima ule mkajifiche, maana maadui wamepita hapa, wanawatafuta kuwaua, pandeni mlimani. Siku ya tatu. Msomaji, kama umeshafika mahali hapo, anasemaje?
Nami inasema, lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Halafu
Fungu la 22.
22. Naam.
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje? Biblia yake haina fungu la 22. Mwenye fungu la 22 asome. Watu hao wakaenda. Anayesoma yuko wapi? Alo, mpeni amina huyo mtu wa Mungu. Watu hao wakaenda wakafika mlimani. Halafu jamani, wana makambi wakakaa huko siku ngapi jamani? Wakakaa huko siku ngapi jamani? Hata wale maadui wakafanyaje? Wakafanyaje? Walipokuwa wamerudi?
Walipowafuatia, wakawafuatia katika njia ile yote, hawakuwaona.
Lakini Hawakuona. Hata kama ungeketi rafiki. Siku ya tatu wana makambi ni siku ya kufichwa dhidi ya maadui kwa jina la Bwana. Na mimi nataka niwaambie, umewahi kuweka ombi la kufichwa dhidi ya maadui? Kama kuna ulimwengu uliojaa maadui ni ulimwengu wa leo. Tunaishi na watu wanafiki wanaoweza kucheka na wewe by that time wakitafuta njia za kukumaliza. Tunaishi na watu ambao mnakutana mnagonga na tano kabisa, lakini ndio maadui waliokubuka katika maisha yako. Na mimi nakuombea kwenye kambi hili, Bwana akufiche kwa siku tatu, kama vile alivyowaficha wale wapelelezi. Unajua kwa nini? They had a mission. Wameambiwa mission yao ni nini? Ni kupeleleza ule mji wa Yeriko. Wakipeleleza ni nini? Walete habari. Na kuna maadui wanataka kuua mission ya wapelelezi. Bwana anasema hapana, nitamtumia Rahabu, atawaficha 3 days ili mtimize mission yenu. Wazazi, Bwana wafiche watoto wenu watimize mission zao. Wanapokuwa kule shuleni wakafichwe katika damu ya Yesu. Wale maadui wanaotaka kuua misheni za watoto wakashindwe kwa jina la Bwana. Wazazi, Mungu akafiche ndoa yako katika ubavu wake na damu yake. Wale maadui wanaotafuta kuiua wasipate nafasi kwa jina la Bwana. Maadui, maadui. Na Biblia inataja maneno magumu, anasema na adui wa mtu ni ndugu zake. Yaani imefika hatua kuna wakati hata kwenye hili kanisa ni kama siamini mtu yeyote hivi. Ni kama vile, kwa sababu kuna wakati unamuona mwanakondoo kumbe ndiye beberu yule aliyekuwa anafundishwa na Pastor Abayo. Unamuona kabisa ni mdogo wake na Roho Mtakatifu, kumbe ndiye aliyekubuka katika maisha yake. Ni nani sasa aliye adui? Lakini nataka niwape habari njema ndugu zangu. Kama tutamtegemea huyu Yesu tunayesema nitakwenda nikimsubiri, kila kitu katika maisha yetu kitafichwa salama mbawani mwake. Biashara salama, watoto salama, na kila kitu kitafichwa salama. Salama, salama. Siku ya tatu ni siku ya kufichwa salama mbawani mwa Bwana. Wapelelezi wakaenda siku ya tatu wakatoka salama, wakiwa salama. Wale mnaoishi mbali mme na mke, Bwana akamhifadhi mwenzi wako salama katika mbawa zake. Salama. Hiyo ni namba ngapi kwani? Mkisahau na mimi naishi hapo. Hiyo itakuwa ni dalili ya kwamba tumeshashiba tayari. Hiyo ni namba ngapi? Namba moja tumesema siku ya tatu ni ya kufanyaje? Kufuta hatia. Wale watoto wa Yakobo wanafuta hatia katika maisha yao. Siku ya namba mbili, siku ya tatu ni ya kufanyaje? Na wow.
Jamani, wapeni amina ukanda huu. Huu sasa Pastor Bayo sio Gaza tena, tumeubadilisha itakuwa Yerusalemu, maana wameanza kujibu vizuri. Haka kwa upande ndiko katakuwa ka Gaza. Sasa siku ya tatu ni ya kufuta, siku ya tatu ni ya kufuta hatia namba 1, lakini siku ya tatu ni ya kutakasa mavazi, kujitakasa. Na namba 3, siku ya tatu ni siku ya kufichwa salama miguuni pa Bwana. Siku ya tatu. Namba 4, siku ya tatu ni siku ya kuvuka mto Yordani. Wow, wow, wow. I like this. Yoshua 1 mstari wa 11, fungu ambalo siwezi kumaliza wiki bila kulisoma, fungu ambalo ninalipenda. Yoshua 1 fungu la 11. I say natamani ulisome kwa toni ninayoipenda. Anasemaje?
Piteni katika ya matuo.
Sasa sikiliza kwanza, rudia vizuri. Nimekuahidi watakuongezea sahani mchana, kwa hiyo usiwe na pressure. Biblia inasemaje?
Inasema, piteni katikati ya matuo.
Piteni katikati, katikati. In the midst, katikati ya matuo. Mkipita muambieje? Waambie maneno haya yasikilizeni. Mkipita muambieje?
Piteni katikati ya matuo.
Halafu
mukawaamuru hao watu mkisema.
Mkisemaje?
Fanyeni tayari vyakula.
Fanyeni tayari vyakula.
Kwa maana baada ya siku tatu,
halafu
mtavuka mto huu wa Yordani.
Mto huu wa Yordani
ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu.
wow, Baada ya siku tatu mtavuka mto wa wapi jamani? Ninataka nizungumze na mtu ambaye amesimama ameshindwa kuendelea, anakaona kamto mbele yake. Hakuna mwanadamu aliye hai kwenye maisha haya ambaye hana mto. Kila mmoja kwenye maisha yake ana mto. Unafika mahali unagota, una stuck, hakuna kinachokwenda. Ninaongea na binti ambaye amepata wachumba watano na wakakubaliana hadi na mahali, akashangaa wanapotea. Yuko kwenye mto wa kukataliwa. Ninaongea na mzazi ambaye aliweka matumaini kwa watoto, akasema hawa wataniokoa, watatunza jina langu, watatunza maisha yangu, wote wameharibika. Yuko kwenye kamto. Ninaongea na mfanyabiashara ambaye kila biashara aliyojaribu imekufa, yuko kwenye kamto. Siku ya tatu Bwana asema utavuka mto kwa jina la Bwana. Na ukivuka, sikiliza, walipovuka, ni kwa sababu ya muda sijaendelea, utaendelea kwa wakati wako. Walipovuka, Biblia inasema wakachukua mawe 12 wakayaweka hapo kando ya mto. Sema ili watoto wakituuliza mlivukaje kwenye huu mto, tuseme Bwana ndiye aliyetuvusha kwa jina la Bwana. Tuweke mawe wapendwa. Ukivuka mto weka jiwe. Weka jiwe. Mzee, ilikuwa kuwaje ukaajiriwa bwana kwenye ofisi kubwa hii? Unajua mimi nilikuwa kipanga sana darasani. Walipoangalia cheti changu wakasema kimenyoka, wakaniajiri. Sikiliza, kuna vipanga wenye cheti kilichonyoka wako pembeni wanaendesha bodaboda. Binti, ilikuwaje ukavuka ukaolewa? Unajua walipokuja tu vijana wakaona shepu na umbo langu wakazuzuka wote nikachukuliwa. Kuna wenye mashepu hadi shetani anakaa anashika shavu, wako nyumbani kwao. Ilikuwaje umekuwa tajiri? Unajua mimi ni mpambanaji. Saa 10 nimeamka, nina hapa nina biashara, hapa nina biashara. Kuna watu wanafanya kazi, wanachoka, wanalala ulimi nje kama wamekufa, lakini hawajatajirika. Ukivuka Yordani, weka mawe, waambie watu ni Bwana aliyenivusha kwa jina la Yesu. Sio wewe, sio elimu yako, sio ujuzi wako. Hatuvuki Yordani kwa uwezo wetu, tunavuka kwa uwezo wa Bwana. Mmoja aliyenisikia punge mkono akisema amina, nijue kama niko nanyi. Hatuvuki kwa uwezo wetu. Imekuwaje umepona huu ugonjwa? Unajua ni vizuri kuwa na bima ya afya. Ni mimi bima yangu ni kubwa. Niliposikia tu mapafu yanauma, wakanikimbiza Sengerema. Sengerema wakasema nenda Mwanza. Na kwa sababu bima yangu ni kubwa nikaenda Mwanza. Na Mwanza wakasema Muhimbili. Na bima yangu kwa sababu ipo. Hatuponi kwa bima mwehu wewe. Tunapona kwa neema ya Bwana. Sio bima. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, nimefanya maombi na mtoto wa wazito. Nikisema wazito namaanisha wazito. Nashangaa ninapigiwa simu, "Pastor uko wapi?" Naambia niko nyumbani. Wanasema dakika 5 gari itakuwa hapo.
Ninaona dakika 5 kweli gari imekuja, na gari ni STK. Ndio kwa mara ya kwanza Bwana ananipa kibali cha kupanda STK. Nikisema STK kuna watu hawaelewi, lakini elewa tu hivyo hivyo. Ninapanda, ninaona ninapelekwa hospitali ambayo naomba niifiche. Ninafika nakuta kuna mtoto wa pekee Mungu amewabariki, wana katoto kamoja kama moyo kamoja, na kale katoto ni kakijana kadogo kamefeli. Sasa wanatafuta magonjwa yako wapi, hawaoni. Wanatafuta magonjwa yako wapi, hawaoni. Ndio baadaye wakasema, Pastor, tumejaribu kila kitu, tumeenda India, tumeenda sijui wapi, Japani, tumeenda wapi, tumesema tumtafute Mungu. Hivi ni waulize wa Kristo, ni kipi kinapaswa kuanza, hospitali au Mungu? Eti Mungu tunamrudia baada ya kushindwa. Yaani mambo ya kigonga mwamba, ndipo nasikia nimeona nijaribu na mambo ya Mungu. Yaani Mungu ndiye the last choice. Marafiki, are we serious kweli? Ndipo nikamwambia, kwa hiyo baada ya kushindwa mmeona, tumeona pastor uje, kwa kweli tumekufuatilia kwenye mtandao tukasema tumtafute huyu mchungaji. Nikaenda. Yaani wamejaa huzuni, hakuna mwenye matumaini. Nikajua huyu tayari ameshaenda. Ninatoka nje, wazazi wawili wamesimama, na nimewambia sio watu wadogo, ni watu wanaofanya kazi nje ya nchi, pamoja na kwamba ni Watanzania, wako kule mbali, wana mishahara yao iliyonona. Nakuta pale nje kwenye mlango wa kuingilia ICU wamesimama, wanasubiria taarifa kutoka kwangu niwaambie nini kinachoendelea. Wale mliosoma saikolojia tumefundishwa kwamba sisi ni watia moyo wa watu. Hata kama unaona nakata roho, usiseme kwamba amekufa. Kwa sababu kiungo cha mwisho kwa mwanadamu kinachokufa ni sikio. Hata wale mnaouguza wagonjwa, acha kulopoka lopoka ovyo, mnasema hasikii. Sasa unajua kwa kweli hali ya leo, natotebaka ningakwingamo mwana wa kucha. Hata kama unaona hafumbii macho, kiungo cha mwisho kufa ni sikio. Sema maneno ya matumaini, mwambie mama, jikabidhi kwa Bwana. Hata kama unaona moyo unashuka, kuna vile vikengele vya hospitali unasikia du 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 du. Mlisha kusikia hivyo vitu eh? Ninyi ambao mjasikia, mshukuruni Bwana. Vinachanganya akili ukiingia hospitali, hasa kama una ndugu yako unayempeleka huko. Ndipo nikatoka, wananiangalia usoni, wanasema Pastor Bihene, mtoto anaendeleaje? Nikamwambia wow, mtoto ana nafuu. Wakasema are you sure? Nikamwambia yes, ana nafuu. Unajua ukiwa unaingia pale ICU unavua viatu, unavaa viatu vya kuingilia ICU. Waliruka bila kubadilisha viatu, wanasema are you sure? Yes, ingia. Wanafika, mtoto amefumbua macho, anawaangalia. Wanarudi wanasema yes, ana nafuu. Na mimi nikaruka, yes, na mimi nikaingia kushuhudia Bwana. Maana nilitoka amacho, wananipa habari njema. Hapo ndipo ninaona God's intervention katika nyakati ngumu za maisha ya mwanadamu, wakati Mungu anapo intervene, anapoingilia kati. Tatu ni siku ambayo mwanadamu anavuka wake wa Yordani. Hatuvuki kwa maarifa yetu. Ndipo yule mwanamume na mwanamke wanalia, wananikumbatia, wanasema Pastor yupo? Naambia yupo.
Tumehangaika sana huyu mtoto, lakini angalia amefumbua. Nikamwambia anaumwa nini? Hatujui. Ilikuwa tu ni juzi juzi amekaa na angalia tu ni kwenye No, siku ya tatu ni siku ya kurudisha kibali kilichopotea. Esta sura ya 5 mstari wa kwanza. Siku ya kurudisha kibali, mambo yaliyopotea, uwezo wako uliokaliwa, vitu vyako vilivyodhulumiwa. Siku ya tatu Ibrahimu anaangalia. Mchana nitakwambia akainua macho yake, lakini hapa tunang'ang'ana na siku ya tatu. Aliyefika some.
Inasema, Ikawa siku ya tatu Esta akajivika mavazi yake ya kifalme, Akasimama katika ua ndani wa nyumba ya mfalme.
Inasemaje? Akafanyaje? Msisahau ni siku ya tatu. Baada ya siku ya tatu Esta akavaa mavazi yake ya kifalme, akasimama mbele ya mfalme. Halafu mfalme naye anafanyaje?
Kuielekea nyumba ya mfalme.
Aha.
Naye mfalme akaketi juu ya kiti
Akaketi juu ya kiti chake cha enzi Halafu akafanyaje?
katika nyumba ya mfalme. Kuelekea mlango wa nyumba.
Kuelekea mlango wa nyumba.
Naam.
Aha, ishia mahali hapo. Ngoja nitazame hapa kidogo. Zamani ukienda kuonana na mfalme kama hauna kibali, mfalme alikuwa anakaa hivi, amekugeuzia mgongo. Ukiingia hauna kibali, utaona tu akikufanyia hivi. Maana yake hapo siongee chochote. Kama una kibali, anauliza tu ni nani anayekuja? Ni Esta. Mfalme anazunguka, anachukua fimbo yake, anakunyoshea, anakwambia umepata kibali. Moja kati ya vitu ambavyo shetani wapiga wacha Mungu, kazi zenyewe hizi za shida. Mimi wapiga wacha Mungu, kazi zenyewe hizi za shida. Mimi sijaona hata faida ya kuajiriwa. Hizi kazi zenyewe hizi za shida. Mimi sijaona hata faida ya kuajiriwa. Hizi ajira zenyewe, ualimu shida tu. Uamke saa 12. Mama, si uchomokemo waingie wengine. Mbona kuna walio apply walimu wako hapo 10,000 na kitu hapo. Hizi kazi ni utumwa tu. Waaskari hamnamo kazi humo. Kuvaa sare kila siku. Toka mkavae kikoi mama. Toka. Pisha watu waingie.
Tunalalamika na tulivitafuta kwa gharama. Ninawakumbusha hata mlio kwenye ndoa. Unakumbuka ulivyokuwa unaomba Bwana akupe mwenzi? Unaomba kila kambi, unaandika karatasi, Bwana nikumbuke, Bwana tenda muujiza. Tangu nimekuja hapa kwenye makambi, kama kuna siku nimelala muda umeenda, ni leo. Leo nilikuwa na huduma kali sana. Tumemaliza kula, nimeingia ndani, ni huduma, ni huduma, ni huduma. Nashangaa saa 7 hiyo hapo imefika, ninaendelea. Watu wa Mungu wapo tu kwenye foreni. Sasa kati ya watu niliokuwa nazungumza nao, mmoja akaniambia, ni mtumishi lakini ni binti, akaniambia, Pastor, nina miaka 30 na kitu. Bwana akinipa mwanamume, mishahara yangu ya miezi 6 sigusi hata shilingi 100. Nikamwambia fikiria vizuri dada. Akasema Pastor, sina kichaa, mishahara ya miezi 6 sigusi hata shilingi 100 akinipa mume. Nikamuuliza unataka mwenye sifa gani mpaka utoe mishahara ya miezi 6? Akasema sifa yake ni kuwa mwanamume tu. Wale mnaopita mitandaoni mnakumbuka kuna kadada kaliwahi kuchanganyikiwa kakasema ninataka mume lakini sifa yake awe na elimu isiyopungua masters, sitaki mwenye degree na form 4. Sifa ya pili awe na nyumba, nayo sio nyumba tu, orofa. Sifa ya tatu awe na gari linaloanzia milioni 200 na kuendelea. Maisha yamemchapa yule dada. Siku moja napita mtandaoni nikakuta ameandika ninatafuta mume ila vigezo nimebadilisha ili mradi hawa anapumua tu. Maisha yamemnyosha, amekaa kwenye mstari. Ameelewa. Yule dada akaniambia, Pastor, nikipata mume, mimi nikipata mume nitatoa mshahara wa miezi 6. Halafu mdada kama huyo akiingia kwenye ndoa ndio anaanza kuichezea ndoa, anaichezea, anavunja ndoa kwa message za marafiki. Mimi huwa nawaambia hata mnaogombana kwa sababu ya message umeona kwenye simu ya mwenzi wako, ni kwa sababu akili ya kiroho haijakomaa. Huwezi kuvunja ndoa yangu ya mke niliyemlipia mahali ya milioni plus, eti univunjie kwa message ya 200. Who are you? Message ya 200 ivunje ndoa yangu ili iweje? Ala, hatuwezi kufanya hivyo. Wale ambao Bwana amewapa ndoa, zishikilieni kwa jina la Bwana. Kumbukeni mlivyokuwa mnaomba. Lakini leo tunaishi kwa migogoro, mivutano. Wewe ndiye mbaya, wewe ni mbaya. Nilikuwa naambia jana wanandoa, mimi nimekataa hayo maisha. Kwa nini nitumie muda mwingi kuvutana na mtu? Na maisha yenyewe ni mafupi. Halafu napokufa wanasema pengo lake halitazibika. Limezibwa pengo la joti, sembushe la kwako. Pengo lake halitazibika. Na bahati mbaya ukishalala mauti, wala yani historia yako yani ni ndani ya siku chache inafutika. Nilikuwa nawaambia mimi nimeamua kumpenda mke wangu ili hata nikifa atakayemuoa na molo tadegeti Kenya. Nawaambia hivi, atakayemchukua ahangaike kuifuta taswira yangu kwenye maisha yake. Kapende hako kamama kiasi kwamba hata kama kamekaa na mume yule mwingine kakuite jina. Mnaishi nusu kwenye ndoa, nusu mko nje. Kama mnaishi yani ni kama mko kwenye kikosi cha jeshi JKT Ruvu sijui Lugalo wapi, hapaeleweki. Tengeneza amani kwa jina la Bwana. Kwani kupendana shilingi ngapi? Kwani kufurahia maisha shilingi ngapi? Na kufurahia maisha sio mali. Tunaweza kuwa hatuna gari, tunatembea kwa miguu, lakini ndiyo furaha yetu kwa jina la Bwana. Kuna watu wana magari lakini wanatembea, wanakwenda kanisani, hawasalimiani na wako kwenye gari. Mtu anataka kumgonga bodaboda, mama hata asemi pole, anambia wewe unajifanya kama huna macho, mkanyage utakufa peke yako. Na wako kwenye gari. Lakini kuna kamtu kako hapa na kamwenzi kake vinatembea kwa mguu, pamoja na kwamba vimepauka, lakini vikikaa naambia pole mme wangu, kinafutwa na miguu. Yani ni raha, raha. Mwambie jirani yako raha, raha, raha. Na Waswahili wakasema raha jipe mwenyewe. Tumekaa tu kutamani maisha ya wengine. Limama lisivyokuwa na adabu, limekaa limekodolea macho kwenye filamu za bongo. Sasa mnaona wanabebana hawa, unaona wanakula kuku. Sasa nawe baba fulani ni bebe.
Mkuria kubebe, una adabu wewe, unamjua aliyekuoa wewe. Sio wote tutatoana out kwa njia hiyo. Tunaishi maisha ya bongo movie. Wanakula ugali kwa vijiko na kisu. Kama maisha yako bado ni ya kula mle na ugali, tulia kwa jina la Bwana, utavuka na kibali chako kitarudi kwa jina la Yesu. Kitarudi, kitarudi. Relax kwa jina la Yesu. Relax kwa jina la Yesu. Relax kwa jina la Yesu. Tusipeane pressure kwenye haya maisha. Uwezo wangu ni wa kuvaa nguo moja kwa wiki nzima, niacheni. Niacheni kabisa. Na mimi sio wa kwanza. Yesu mwenyewe mpaka anazaliwa, anaingia kaburini, hakubadilisha nguo. Sasa mnataka kuniambia nini? Nionyesheni fungu linalosema Yesu aliingia dukani akabadilisha nguo. Kanzu ile ile, akikua inakuwa. Akikua inakuwa. Kanzu ile ile. Mshukuru Bwana, hata hivyo viatu vya mwaka juzi vipo mpaka mwaka huu. Mshukuru Bwana, hiyo nao ni moja ya baraka. Wana wa Israeli wanatoka Misri miaka 40, hawana duka la kununua nguo. Zikichafuka zinatakasika, wakizeeka zinazeeka nao, wakikua wanakuwa nazo. Wana wa Israeli. Unitishe wewe kubadilisha mara 7 kwa siku? Halo, hebu mtuache Bwana. Mtuache tule maisha katika Kristo. Mama, we mama nani? Endelea kujivalia t-shirt yako ya sajili laini hapa, ili mradi una Yesu Kristo. Relax katika Yesu Kristo. We baba nani? Jioshe tu yebo yebo twako, endelee kula maisha kwenye kambi hili. Relax, relax. Unajua kwenye haya maisha, ngoja niambie. Nimeamua kuwa jasiri. Ui. Yaani unaweza ukawa na orofa yako na sina hata kiwanja, nikawa na raha kuliko wewe. Yaani sikiliza, ni kama ninakwambia chagua kujipa furaha kabla hujarudi mautini. Rudisha kibali chako. That is why nikiwa naongea mambo ya familia wanaambia ni makosa makubwa kufurahia maisha ya ndoa ya mwenzako na kudharau ya kwako. Oh, unaona wao wanavyokaa pamoja. Sikiliza, sina nyinyi mchague staili ya maisha yenu. Chagueni staili ya maisha yenu. Raha haihamishiki eti utaichukua uhami. Raha is constructed kama jengo. Unaiconstruct wewe mwenyewe, unaijenga, unaitengeneza na inaanza taratibu.
Eti mpaka unataka kufa na pressure kwa sababu na miaka 35 haujaolewa. Nani aliyekwambia wote mtaolewa? Wengine mmewekwa tu kwa mabikira safi ili muendelee kuliombea kanisa. Kazana kuomba, wengine muolewe na Yesu tu. Oh, wananicheka kila nikitokeza mbele yao wanacheka. Wanakucheka kwa ajili ya nini? Kwani tuko la ngapi hilo? Tuko namba ngapi? Namba 5. Namba 4. Usiturudishe nyuma. Namba 5. Nimesema namba 1 ilikuwa ni kufanyaje? Namba 1 ilikuwa ni kufanyaje? Kufuta hatia. Namba 2 utakaso. Namba 3 kufichwa. Wow, I said nimewapenda bure. Namba 4 kurudisha kibali. Namba 5, siku ya tatu ni siku ya kutapikwa. Kutapikwa. Yona sura ya kwanza mstari wa 15 na Yona sura ya kwanza mstari wa 17 na Yona 2 mstari wa 10, utasoma kwa wakati wako. Baada ya siku tatu mwanamume akatapikwa akaenda Ninawi. Mama, niangalie. Yule mume wako aliyechukuliwa siku ya tatu na atapikwe kwa jina la Yesu Kristo. Na saa inakuja, wewe dada, wewe naongea na wewe uliyechukua mume wa mtu, utatapika kwa jina la Yesu. Kama Yona alitapikwa, if God can command a fish na fish kamtapika mtu, iweje wewe mwenye masikio kama ya mwanadamu? Wewe uliyedhulumu watu utatapika kwa jina la Yesu Kristo. Utarudisha. Siku ya tatu ni ya kutapikwa, uende katika uelekeo sahihi. Namba 6, siku ya tatu katika Biblia ni siku ya uponyaji. Siku ya uponyaji. Wafalme ya pili sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6. Kama mngekuwa mmefika leo tungelilisoma. Hezekia anaambiwa siku ya tatu utapona, utainuka kitandani, utakwenda mbele za Bwana. Mfalme Hezekia. Si ndivyo inavyosema mahali hapo? Falme ya pili 20 fungu la 5 na 6 anasemaje? Haya, Biblia yako haina wafalme. Tunakwenda namba nyingine. Siku ya tatu au siku tatu katika Biblia ni siku za kurejeshwa kwa tumaini la taifa. Kitabu cha Hosea sura ile ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Hosea hiyo tunaisoma. Hosea sura ya kwanza mstari wa sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili anasemaje? Tumalizie haraka. Anasemaje? Oh my God.
Njooni tumrudie Bwana.
Anayesoma yuko wapi? Mungu akubariki. Aha. Njooni tumrudie Bwana wana makambi,
maana yeye amerarua.
Wow, yeye amerarua, lakini
na yeye atatuponya.
Atatuponya. Halafu Yeye amepiga ngoja.
yeye amepiga. na yeye
Kwanza ngoja. Kumbe Mungu huwa anapiga. Alo, muulize jirani yako, ulishawahi kupigwa na Mungu? Amekwambiaje? Hajawahi. Mwambie tulia, kinakuja kipigo. Tulia. Yeye amerarua lakini ataturejesha. Yeye amepiga lakini kuna tumaini. Halafu anasemaje?
Yeye atatufunga jeraha zetu.
Atatufunga jeraha zetu. Alo, malizia rafiki.
Fungu la pili anasema Baada ya siku mbili.
ndio. Wow. Sikiliza hiyo habari.
Baada ya siku mbili atatufufua.
za kufungwa jeraha, Yani sikiliza, siku ya kwanza na ya pili ni kufufuka. Halafu siku ya tatu,
siku ya tatu.
Sikiliza, ngoja. Hebu nipungieni mkono mnaonisikiliza. Punga mkono kama mnanisikia mahali hapa. Siku ya pili unafufuka. Na mimi nakuombea kwa jina la Bwana ukafufuke kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekuwa umepoteza matumaini, fufuka kwa jina la Yesu. Siku ya pili utafufuka. Ya tatu unafanyaje?
Siku ya tatu atatuinua.
Wow. Hili neno kuinuliwa, alo, natamani hata nisiliseme sana maana muda hata hautoshi. Siku ya kwanza anakufufua. No, siku ya pili anakufufua. Ya tatu anakuinua. Anapokuinua Mungu wa mbinguni hainui upande mmoja. Anapokuinua Mungu wa mbinguni anainua nyanja zote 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 zote. Akikuinua kiuchumi anainua na amani yako. Sio una fedha halafu amani haipo. Sio na kuinua kifedha halafu hauna furaha. Atakuinua. Wana makambi mchana wa leo ninawaombea mkainuliwe kwa jina la Bwana. Wale mlioshushwa mpaka matopeni, inuliweni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama unaliamini hilo na useme amina.
Amen.
Atatuinua. Lakini hiyo tumefika ni namba ngapi?
Namba 6.
6. Namba 8.
Namba 9 ni hiyo Mwanzo sura ya 22 mstari wa 4 ya Ibrahimu. Siku ya tatu ni siku ya kufikia malengo, siku ya kuona vilivyofichika. Biblia imesema akainua macho yake siku ya tatu, ndipo akapaona palipobaki. Makosa tunayoyafanya ni haya rafiki. Tunapokaribia karibu na mafanikio yetu, ndipo tunakata tamaa. Hili mabinti mnaweza mkalielewa vizuri. Unapoona umri umeenda haujaolewa, ndipo unasema yeyote atakayekuja, awe ni msabato au sio msabato, nitaolewa. Unapokwenda tu, jana umeolewa, leo anaingia mchumba kanisani. Anauliza, jamani, hivi Modesta bado anasali kanisa la Nyeunge? Anasema ameolewa jana. Oh my God. Umekaa miaka yote hata message ya kupokea kutoka kwa vijana wa kiume haingii. Kila message unayoipokea tu ni ya kukumbushwa. Rudisha mkopo wako wasongesha, rudisha nipige tafu, rudisha si nini na nini. Lakini baada ya kutoroshwa ndipo unaona message, Modesta, kwa majina mimi naitwa Matayo, najua haunifahamu, ninasali Ngudu, nimesikia habari zako, tafadhali Modesta, ninaomba tuwe wachumba. Baadaye unasema, "Wa! Mbona hakuwahi jana sasa? Na leo nimeolewa." Na kuna watu wako kwenye ndoa mpaka leo wanasema nilijichanganyaje kwenda kwa huyu mbwa? Si wewe ndio ulijipeleka peleka haraka. Nawatia nguvu, tulieni kwa jina la Bwana. Anakuja kutatua. Siku ya tatu ni ya kufumbuliwa macho uone vilivyofichwa. Mwisho, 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 mwisho. Siku ya tatu ni ya kutoka kaburini. Mathayo sura ya 16 na mstari wa 21. Haya mafungu tuyasome halafu tuombe. 16:21 anasemaje? Mathayo 16:21 anasemaje?
Inasema hivi: wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu,
Tangu
Kwenda Yerusalemu halafu
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuwaua
halafu halafu Yesu hajawahi kuua.
na kuuawa
Aha, na kuuawa, halafu na siku ya tatu Atafufuka, ataacha kaburi.
na siku ya tatu kufufuka.
Nilikuwa ninaangalia roho ya unabii inasema kama kuna siku wanafunzi, hebu nitazame hapa, kama kuna siku wanafunzi walitembea kama mabosi ni siku Yesu au wao. Yaani sikiliza, alipokufa kaburini, amezikwa, wakaona na ile alama msalabani, eti huyu ndiye aliyekuwa mfalme wa wafalme. Wanafunzi walianza kutembea kama wanavichomi, wanajililia. Mnakumbuka kuna siku wengine walikuwa wanatoka shambani, wanasema jamani, wamempeleka wapi? Tulijua tumekombolewa. Katikati ya huzuni, katikati ya kilio, katikati ya aibu, katikati ya mashaka, mwamba huyu hapa akainuka. Anatokeza siku ya kwanza ya juma, ndipo anapewa taarifa, amefufuka, ametangulia Galilaya. Na mimi nikwambie, katikati ya aibu unayoipitia, katikati ya huzuni unayoipitia, katikati ya dhiki unayoipitia, atainuka mwana wa Adamu.
Amen.
Na akiinuka, aibu zote zitakoma kwa jina la Yesu. Ninamwona Petro akitembea Yerusalemu na Galilaya, anawaambia jamani, mlisema mmefanyaje? Mmemuua, mwamba yupo, amefufuka. Utawaeleza habari za Yesu alivyokufanyia. Amefufuka. Hebu simameni niwaambie kitu. Hebu simameni niwaambie kitu. Mgogoro mkubwa tulio nao na Mungu wetu. Kwa wakati wako utasoma kitabu cha Luka sura ya 24, utamalizia hiyo habari ya kufufuka kwa Yesu. Mgogoro mkubwa tulio nao na Mungu wetu ni huu hapa. Hiki kitabu kinaitwa Christ Object Lessons. Hiki ni kitabu sura inayosema Without a Wedding Garment, bila vazi la harusi, Without a Wedding Garment, ukurasa wa 118, ni toleo la Kiingereza. Sikiliza anavyosema. Anasema hivi, wakati ule Yesu atakaporudi atasikia watu wengi wakilia wakisema hivi, too late, too late. Many desires life but made no efforts to obtain it. Too late, too late. Many desired life But made no effort to obtain it. Tafasiri yangu ya haraka. Kuchelewa, kuchelewa ajabu. Wengi walitamani uzima wa milele, lakini hawakufanya juhudi zozote kuupata. Anamalizia anasema, almost but not wholly saved means to be not almost but wholly lost. Karibu na kuokolewa lakini si kuokolewa kabisa. Maana yake kuokolewa, karibu na kuokolewa, maana yake ni kupotea kabisa. Hiki kilio, wale mtakaopata muda wa kusoma hicho kitabu, kaangalieni Mama White anavyoandika. Anasema walio Wakristo wengi, especially wale tunaojifanya tumemjua Bwana, tumeokoka, tunampenda Yesu, zitasikika sauti zikisema it was almost. Na hilo neno anasema watalitamka kwa uchungu mkali, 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 mkali. Anasema ilikuwa karibu kidogo tu niokolewe. Yaani kama nisingekuwa na roho ya chuki kidogo tu. Yaani Yesu atapitisha kamera, tutaona dhambi zilizotufanya tusiingie mbinguni, tutashangaa. Na tutasema it was almost. Yaani sikiliza, kama nisingekuwa na roho ya chuki, it was almost. Ndugu yangu, Mungu atusaidie sana katika maisha yetu, tuione ng'ambo tunayoisubiria. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Hakutakuwa na faida kusema it was almost. Almost is equal to total lost. Almost ni sawa na kupotea kabisa. Hakuna cha almost. Wewe unahitaji siku ya tatu katika lipi? Ni kufufuliwa? Ni kurudishiwa kibali? Ni kuponywa? Ni kuvuka Yordani? Au unataka uone vilivyofichwa? Unataka ufanyeje? Siku yako ya tatu ni ipi? 143. Pastor Abayo anapokuja kutuombea. Kuna mtu anayesema baba, nahitaji siku ya tatu kwenye maisha yangu. Ninahitaji. Kuna vitu naviona kama vimekwama, nahitaji siku ya tatu, ninahitaji tena kwa nguvu zote. Pastor anapokuja tunaimba 143, wewe utasogea hapa kuombea siku yako ya tatu. Baba, sina msaada ila kwako pekee. Sio wito wa wote, ni wito wa wachache wanaodhani kuna siku ya tatu wanaohitaji Bwana afanye kitu kwenye maisha yao. Watakuwa wanakuja hapa mbele.
Nifanyeje
Baba, sasa hatutasubiri sana. Naamini Yesu alikufa. Sogeni tu kwenye kivuli hapo.
Alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu
Sogeni tu mpaka huku. Wengine pandeni tu mpaka hapo.
Nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Pastor anapoomba, asante sana waimbaji. Pastor anapoomba niwaambie kitu. Mnajua Yesu yupo anashughulika na mambo yetu kila siku. Mnalijua hilo wapendwa? Ni sisi tu tunatakiwa tu kwenda tukimsubiri. Tunakata tamaa mapema sana. Wagonjwa mlioko mahali hapa, acha Yesu abaki kuwa Yesu hata kama hautapona leo. Mtukuze Bwana katikati ya magonjwa hayo. Wale mlioonewa na kukandamizwa haki zenu, mmetendewa unyama hadi mmekata tamaa, anakuja hivi karibuni. We shall cross the river. Tutavuka mto kwa kishindo. Ukimya unaweza ukapita kwa muda. Ukimya wa siku tatu unaweza ukapita. Lakini akifufuka, akija, watakatifu wataona kama Yesu yani ni kama tunaona miaka mingi hadi tunasema amechelewa. Tutaona kama mbona amewahi hivi. Atalipa kisasi. Isaya anaeleza vizuri 35. Ndipo ulimi wa walio bubu utaimba.
na miguu ya walio viwete itarukaruka, na masikio ya viziwi itasikia. Bwana akulipie kisasi siku yako ya tatu. Wale mlio na hatia, kuna vitu mmevifanya, hata ukijiangalia unasema mbinguni sitaingia kwa hiki nilichokifanya. Kama yule dada aliyeua baba yake, kama anaweza akasamehewa, wewe umefanyaje? Naongea na wale ambao mna watoto wamezikwa majalalani, mmetoa mimba pengine kwa hali za kiuchumi, pengine kwa hali ya kukataliwa, mmezika watoto majalalani. Wengine mmeenda mbali, mmetelekeza familia zenu, umemwacha mke na kwa kisingizio cha kusema ana kiburi. Sikiliza nikwambie, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda nini jamani? Kanisa. Go back to your wife. Rudi kwa mwenzi wako, rudi. Hakuna usalama, hakuna usalama. Rudi. Unless otherwise you go back, hakutakuwa na usalama. Mchungaji, tuweke mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Asante Yesu kwa mafunuo makubwa kabisa katika kambi hapa la Nyehunge. Jina lako litukuzwe sana. O Yesu, siku ya tatu. Baba, hizi siku ambazo tumezisikia mpaka siku ya tatu mara 10, Baba, itimie katika maisha yetu. Hata kama uko nyuma tulikataa kama Yona alivyokataa, tutapishe tena tuanze safari Baba. Yesu, wakati mwingine mambo yetu yamekufa uko nyuma, Baba, naomba uyafufue katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naomba tunapotoka katika kambi hili, siku zitimie za tatu, siku ya tatu katika maisha yetu.
Amen.
Huko nyuma mambo yameharibika Baba. Wakati mwingine tumetenda yasivyopasa mbele zako. Wakati mwingine tumenena kinyume Baba. Tumefikiri, tumetembea, tabia yetu sio nzuri. Sana muda umefika siku ya tatu Baba.
Amen. Amen. Amen.
Katika magonjwa yetu siku ya tatu Baba, tuponye.
Amen.
Baba, kama ombi unalolisikia Baba ni ya toba. Baba, naomba siku ya tatu sikia maombi yetu ya toba Baba.
Amen. Amen.
Na kama haya yanayohusiana na miili yetu, kama itafika kwa sababu ni kwa ajili ya mapenzi yako, hata kama inaweza ikaturuhusu Baba tukapumzike, tupumzike katika tumaini.
Amen. Amen.
Yesu, mtoto na watoto wako waliopiga hatua hawajaja kwetu, wamekuja kwako.
Amen.
Na wanakumbuka kabisa na wana matumaini kwamba siku ya tatu umetenda mambo makubwa.
Kweli.
Baba, nakusihi na ninakuomba tafadhali sana na sana Mungu, tusije tukarudi katika haya makambi ya mwaka 2026 Nyehunge tulivyokuja. Baba, iwe Baba kama vile Musa alipopanda kule katika mlima wa Sinai akakutana na wewe, alivyoshuka aling'aa.
Amen. Amen.
Baba, naomba tung'ae katika jina la Yesu.
Amina.
Asante kwa kumtumia mtumishi wako Pastor Thomas. Naomba mvuvie tena kwa maneno mengine jioni. Yesu, ninakusihi na ninakusihi na ninakuomba, ondoa tu masikio haya ya nyama na damu. Ebu tupe masikio ya kiroho. Tafadhali tupe macho ya kiroho. Baba, tupe tafakari ya kiroho Yesu. Nakusihi na ninakuomba, hata usikivu wetu usitoke tu kwa mioyo iliyo ya nje, tupe moyo wa ndani. Hatimaye tuna imani kwamba katika hizi siku tatu 10 hizi zinapotimia, sifa, heshima, enzi, mamlaka, adhama na utukufu zikurudie milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.